Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti kwamba wana jambo saa 5:59, wakiwa wameandika hivyo kupitia posti yao ambayo wameposti leo hii. Sasa wengi wanajiuliza labda ni jambo gani, lakini ambacho wamekiandika Yanga wameandika kuwa wananchi zingatia muda. Hiyo ndiyo caption ambayo wameandika wakiwa wameposti saa 5:59 usiku, hawataamini, kaa tayari. Hivi ndivyo ambavyo Yanga wameandika. Sasa unaweza kujiuliza labda ni jambo gani, lakini sasa ambacho pengine kimeshtua pia ni pamoja na Haji Manara juu ya posti yake ambayo ameweza kuiandika kuhusiana na hilo. Ameposti picha ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, halafu akaandika maneno, kwa kuwa mimi nipo Lupango, sina nachoelewa kwani President Hersi yupo China toka jana. Ngoja tuone, labda kuna connection fulani hivi na vijana wa digital wa Young Africans. Nani ajuae saa 5:59, na mbona kicheko chake ni cha mwanaukome au ndio vile? Akaweka utani kidogo, akaja akamtagi Engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna vitu ambavyo amevihusanisha hapa labda na ukizingatia Cesar Manzoki amesajiliwa kule nchini China na tumeona usajili wake akiweza kutangazwa hapo siku ya juzi. Na maana ni kwamba wananchi wameamua kwenda kuvunja mkataba au yote hatuwezi kujua, yanaweza kutokea na tuliambiwa kitita ambacho amesajiliwa nacho, lakini Haji Manara akasema kuna connection na vijana wa digital, na tunafahamu kwenye dirisha hili la usajili vijana wa digital wa Yanga kile ambacho wamekuwa wakikifanya, kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye mambo ya usajili na aina ya utambulisho wa wachezaji ambao Yanga amekuwa akifanya. Yote hiyo ilikuwa ni usiku. Hatuwezi kujua, tusubiri kuona nini ambacho kitatokea hapo baadaye. Endelea kuwa karibu nasi, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kimetokea kwa uzuri kabisa. Hii ni Uhondo TV.